Nitajuaje kama hii vita ninayopitia ni shambulio la adui au ni mpango wa Mungu? Jambo la kwanza, pale unapopitia changamoto halafu ukasikia ndani yako mzigo wa kuomba, elewa kabisa hilo ni mpango wa Mungu. Lakini unapoendelea kupita kwenye jaribu, hata muda wa kuomba huna, elewa kabisa hilo ni shambulio la nani? La adui. Si ndio? Kuna watu tunapitaga hivyo, si ndio watu wa Mungu? Yaani unafika mahali unateseka, unaumwa, hata kuomba usikii. Unafika mahali uko kwenye ndoa ni chungu, hata kuomba hutaki. Hata wakikwambia njoo tuombe hutaki. Jua kabisa huu ni mpango wa adui. Lakini kuna sana pita kwenye changamoto, nataka kuomba. Elewa huo, hilo ni pito limeruhusiwa na Mungu mwenyewe. Amen. Lakini jambo lingine, ukiangalia kwenye ule mstari unaotubeba wa Waamuzi 5 na ule mstari wa 8a unasema walipochagua miungu mipya kukawa na vita wapi? Malangoni. Kila lango utakaloligusa unajikuta lina vita tu. Jamani, mimi nimejaribu kuuza nyanya, vita. Nimeanza kuuza vitumbua, vita. Nimeenda kwenye kujifunza labda kazi za ufundi, vita. Nimeajiriwa ofisi hii, kwangu ni vita. Yaani kila utakaloligusa kwako ni vita. Nini? Kuna nguvu iliyopita. Kwa nini hao watu walichagua miungu mipya? Hiyo ni kutokutii sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokutii nini? Sauti ya Mungu. Kutokutii maelekezo ya Mungu kutakufanya usijue hili shambulio ni la adui au ni la Mungu. Kwa nini? Kuna watu huwa tunapewa maelekezo. Inawezekana umepata fedha yako, unasikia ndani sauti ya kwanza inapita, toa fungu la 10, au peleka hii sadaka kwa mchungaji, peleka hiki kitu kwa yatima, peleka hili vazi labda kwa mama mjane, au nenda kwenye kituo cha watoto yatima, peleka hiyo sadaka. Unalipokea, linabaki moyoni, haulifanyii kazi. Saa vita itakapoinuka, hautajua kama hii vita imetokea wapi, kwa sababu hukutii sauti ya Mungu. Haleluya. Na kuna wengine unaweza ukaja kanisani ukafika kwenye ibada, tunaambiwa habari ya sadaka, una 5,000 unayo, lakini unajikuta sauti inakwambia toa ile 5,000. Wewe unasema hapana, hii ni ya mboga leo, nikitoka hapa itakuwaje? Hii leo naenda nayo mahali fulani. Wababa wanaokaa kwenye viti virefu wanajua, anajua kabisa hii leo ni ya kwenda pamoja na marafiki zangu, nikiitoa itakuwaje? Nitaonekanaje? Mungu anasema toa hiyo. Wewe unatoa kiwango cha chini. Vita itakapoinuka hautajua chanzo chake. Amen. Na wengi tumepigika hapo, ila hatujui. Hatujui hata kidogo. Inawezekana ni jirani yako tu hakuwa na chakula siku hiyo, sauti ikaja ikakwambia chukua unga peleka, ukaanza kujiuliza, nimpelekee unga, atajisikia sana, nimpe na chakula, atanizoea, atanisumbua, atakuwa anakuja hata kama sipo, atakuwa anawafuata. Aliyesema na wewe ni nani? Jua kwa sababu umeshindwa kuitii ile sauti, kuna saa Mungu ataachilia mashambulizi kwako, hautajua. Utaanza kutafuta hiki tena ni nini? Hei, ugonjwa tena ni nini? Hiki tena kimetoka wapi? Bwana asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Yona mlango wa kwanza, Yona, tumwangalie mtumishi wa Mungu Yona. Ningeweza tu kumwelezea, ila nataka tusome mlango wa kwanza mstari wa 3 na ule wa 4. Biblia inasema, lakini Yona akaondoka akimbie Tarshishi. Tuanzie wa kwanza ili tupate kitu kizuri. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli akapanda merikebuni aende pamoja nao. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Bwana asifiwe. Si mnaona hivi Yona hapa alipitia vita, kupitia vita. Haleluya. Nyie huko hamjui kujibu, ngoja nikae huko. Jamani, Yona alipita kwenye vita, kupita kwenye vita? Ilikuwa vita kali au nyepesi? Kali. Lakini kwa nini alipitia? Mungu alimwambia, alimsemesha. Amen. Nenda mahali, peleka injili. Nenda kawaambie wale watu wa Ninawi, nataka wapone, nataka watoke hapo, nimekuchagua wewe. Yona akasema wale watu sitawaweza. Kwanza inawezekana wasielewe. Nenda muungano ukaseme na watu wangu. Hapo unasema hapana, mimi siendi muungano. Kwanza ni mbali. Hapana. Kama yeye amesema njoo, mimi nitakuja. Haleluya. Kwa sababu Yona alipokataa kutii kile Mungu alichomweleza, merikebu ikatokea vurugu. Na ile vurugu, na ngoja niuseme na hawa huko, ile vurugu alikumbana nayo Yona peke yake au na watu wote kwenye merikebu? Sasa kutokutii kwako unawaingiza na watu wengine kwenye changamoto. Amen. Amen. Yona alifanya ule msukosuko kwenye merikebu yote. Inawezekana kuna jambo Mungu amekusemesha hujawahi kulifanya kwenye maisha yako. Leo unapitia changamoto. Hiyo changamoto inagusa na familia, inagusa na watoto wako, inagusa na uzao wako, wala huelewi kwa nini watoto wanapita hapa, kwa nini biashara zangu zinapitia hapa. Liko jambo Mungu aliwahi kukusemesha, lakini hujalitii ama hujalitekeleza. Kama umetekeleza, umefanya kidogo. Haleluya. Watu wengi tunatafutaka kujua chanzo cha tatizo. Hili nalo ni tatizo. Hii nayo ni changamoto. Mungu anakuambia toa fungu la 10 ili nikubariki. Angalia utoaji wako wa fungu la 10. Unatakiwa ulete 100,000, unaleta 20, yani tena siku hiyo ndo unaruka, yani napeleka fungu la 10 kanisani wananiona. Mungu anaangalia anasema, mwanangu, unachokipeleka mbona wewe ni mwizi? Haleluya. Halafu kishatoa fungu la 10 unaanza, Baba fungua malango ya kazini kwangu, kule ofisini kwangu, yani sijapandishwa cheo, ninaonelewa, mafao yangu sipewi, ruzuku. Nani atakupa ruzuku wakati ameshakwambia usiibe na wewe umeiba? Alafu ukiulizwa unasema natoaga fungu la 10. Yeye anasema nini? Leteni zaka kamili. Hivi unataka kutuambia tungetoa watu wote zaka kamili tungefika wapi? Lakini angalia, tunaweza tukajifunza leo habari ya zaka. Kuna mtu hapa karoka na uma anasema, yani hapa ni mimi tu amenigusa. Ehe, wiki ijayo ukatoa. Baada ya mwezi unarudi tena nyuma kabisa. Yaani wakianza fungu la 10 unainama. Hawa nao hao wameanza. Kumbe ni kwa faida yako. Anasema tutakapotoa yeye atamkemea alaye. Hebu ona alaye alivyo na nafasi kwako. Kila unachokipata hakina faida. Mwingine anapata 100,000, anatoa fungu la 10 vizuri, angalia maisha anayoishi. Wewe una mshahara wa milioni 2, milioni 3, lakini unaishi maisha ambayo yule mtu wa 100,000 anakuzidi. Kwa nini? Kidogo kwenye mkono wa Mungu kinazidishwa, lakini umekitoa kwa uaminifu. Sasa wengi tumekwama hapo kwenye sadaka, yaani hasa kwenye fungu la 10 wengi tumekwama. Tunatoa ndio, lakini sio kwa namna ile.